Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Katibu mtendaji wa IGAD Dr. Workneh Gebeyehu leo amezindua mpango wa sekta ya usalama kwa njia ya kidijitali unaolenga kukabiliana na vitisho vya usalama vilivyopo na vinavyoendelea. Akizungumza katika mkutano huo, amesisitiza haja ya nchi wanachama wa IGAD kuwekeza zaidi katika usalama wa kidijitali ili kuwe na ushirikiano wa pamoja kukabiliana na uhalifu wa mtandao katika ukanda huu. Kulingana na waziri wa teknolojia ya habari William Kabogo, Kenya imepiga hatua kubwa katika kuboresha usalama wa mtandao na serikali itaendelea kuwekeza na kushirikiana na wanachama wa IGAD.
Doing so, we can strengthen regional security frameworks.
If we act decisively, the IGAD region and the Greater Horn of Africa can lead in responsible AI deployment for security and for better movement. By 2035, for example, artificial intelligence could contribute $180 billion to our regional GDP, while creating 2.5 million jobs.
Our National Digital Master Plan 2022-2032 sets a bold vision of a digitally empowered nation. Through our Digital Superhighway program, we are laying 100,000 kilometers of fiber optic cable to connect every school, health center, and the communities, ensuring no Kenyan is left behind.
We are honored to support this important work and remains committed to walking alongside you and work with you as a partner for peace, resilience and inclusive digital development.